Kusaidia kule ukiwa hauna hata fahamu. Nikaona sehemu salama pa kuleta ni hapa. Kwa naamini uko sehemu salama na ukiwa na amani kabisa.
Umeokoa sana maisha yangu. Ulikuwa niue.
Hmm? Pole sana.
Asante.
Pole kwa aliyokukuta. Binadamu ni wabaya sana. Kwa hiyo naomba nikuulize kitu. Unaweza kukumbuka ulipokisahau hicho kibegi?
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka.
Wewe.
Ni nani?
Wewe, hebu nisikilize kwanza, hebu njoo kwanza hapa jamani. Au!
Yule anaongea ni mama yangu.
Mnafunga sio?
Mamako?
Mnafunga sio? Sasa wewe utamtoa, tufunga hivyo hivyo maisha ya kweli.
Na huyo anapiga kelele ni nani?
Afungi sijichenji wala nini? Mkubwa ifunga. Yaani mkubwa ifunga, nimekwambia kabisa nimeshauri mkubwa niachie mimi.
Yule anapiga kelele pia ni kaka yangu.
Niachie mimi na sister yako na kaka. Mkubwa ajifungia tu maisha yake kweli unaona mkubwa.
Hebu nisikilize kwanza. Mbona hapa kumepoza kabisa, hakuna hata dalili ya kukaa mtu.
Ah, hapo ndani anavunga bi mkubwa kutoka na kwambia vipi ujue? Vipengele vilikuwepo, vipengele vilipokuwa hapa. Yaani mimi napita bi mkubwa kuna vipengele vilikuwa hapa naenda ndichi hivi nageuka. Vipengele nakuja bi mkubwa sivyo? Sivioni. So siri bi mkubwa nilipagawa kimchongo, si unajua zile.
Alafu acha kunichanganya akili ujue. Umetoa nyumbani hea hea. Hivi wewe unavyoangalia hapo kwa dalili ya kukaa mtu humu ndani.
Ah, bi mkubwa sasa ndio anavunga tu ananuna humu, sio siri wala nini. Hata anapojificha aje ajifiche hivyo hivyo kuna leki.
Sasa ajifiche, alijua kama unakuja mpaka ajifiche. Hebu acha masuala yako, usinipandishe pressure. Naomba tuondoke nyumbani.
Nishakwambia bi mkubwa kisukari chako, iko kisukari iko mole. Iko kisukari chako kwa bi mkubwa, pesha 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 nini apunguza kisukari babu? Kwani vipi bi mkubwa maisha yako bi mkubwa sasa sikia hoji chenge. Mimi niache na baki hapa. Yaani mimi akitoka nikimuona kama wewe babu. Wewe humu.
Wewe, usijitoe fahamu, hebu naomba tuondoke. Tuondoke nyumbani. Twende.
Mwana bi mkubwa mambo yako yapo. Wewe mimi nakwambia ukija kuacha mambo hayo.
Twende bwana, acha kusumbua bwana, tuondoke nyumbani huko.
Wewe mkubwa wewe unaashiria, yaani unaashiria bi mkubwa bwana, ndio nini?
Sheria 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 ndio babake nani? Hebu twende.
Wamepajuaje hapa?
Sifahamu.
Hii ni mbaya sana kwa upande wangu.
Tena utakuwa umeondoka. Sasa bila kupoteza muda, tunaweza kwenda huko. Inawezekana. Kunywa maji. Karibu sana. Tunaweza kwenda basi.
Nimekwambia bi mkubwa, nitamoja kama vile unaona nuna. Sasa mimi hapo nimekwambia bi mkubwa, wewe nuna niachie mimi. Mimi nijua mbona bwana kisukari tu. Sasa unaona bi mkubwa sasa. Tuondoke hata tumeondoka tumetokea nini?
Kwa hiyo nitaka wote mwingie matatizo. Yule simuoni na wewe ingie matatizo turudi.
Nimekwambia bi mkubwa andaa zamana. Ah, wewe unajua unampenda yule, utafuta kunisikiliza, nani nisikize mimi nachokwambia. Mimi ndo mwanao, mimi ndo unajua bi mkubwa, mimi ndo kila kitu unajua. Mimi ndo mtoto wako wa kiume unajua bi mkubwa unajua. Oh, yule mwanamke tu bi mkubwa ataolewa, ataondoka tu.
Na ndio maana mimi nakupenda, nimekung'ang'ania turudi kunyumbani kwa sababu ule mji wa watu, hujui mle ndani kuna nani. Wewe unang'ang'ania toka toka toka, unajua kuna nani?
Wewe yupo ndichi bi mkubwa amejificha tu, amenuna tu maisha ya ukweli. Wewe bi mkubwa pia bi mkubwa bwana, pale amefeli. Yaani pale bi mkubwa amefeli. Yaani wewe mimi ningemaliza bi mkubwa mpaka miembeni, nilikwambia namaliza mpaka miembeni. Yaani bi mkubwa ningemtupa wewe.
Sasa unamtupaje wakati mtu muone?
Ah.
Unatupaje sasa pale?
Kama wana wamestaki kisukari chako, ungebaki tu. Ah.
Agu, mimi hayo matatizo siyataki. Hayo matatizo mimi siyataki. Ndio maana nimekuchukua kule ili turudi nyumbani. Yule mwingine wa kike hayupo. Na wewe unataka kutafuta balaa. Wewe unapiga nyumba ya watu ukutani, mara mlango unaupiga, katoka mwanajeshi ndani. Ungeongea nini?
Bi mkubwa mwenye mwanajeshi kasema gwanda ni maisha ya ukweli vya gwanda natimia ni saluti. Bi mkubwa unaona vipi bi mkubwa bwana? Ah. Bi mkubwa mimi ningerudi na sister yangu ni kindaki ndaki yani bi mkubwa akwambia. Yaani unajua pale unaona bi mkubwa. Bi mkubwa, mimi naondoka naenda kuwafuata bi mkubwa. Mimi sijakubali sijaizika wala sijaizika kwanza. Mpaka sister yangu ziwafe bi mkubwa. Pale yupo, mimi naenda na hakikisha bi mkubwa yule na dada yangu yani hapa.
Sasa hapo, wewe mbona uongee wako unakuwa hauishi?
Hauwezi ukaishi kwa sababu dada yangu sijamuona. Kwa heri.
Sasa unaenda kumuona wapi? Huko si tunaenda yupo.
Bi mkubwa anajichenga.
Agu! Wewe Agu! Hebu rudi kwanza bwana tuje kuongea.
Ehe, wewe njoo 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 njoo.
Kaka subiri kwanza, kaka subiri kwanza, kaka tulia.
Agu.
Wewe kwanza wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi?
Kaka sikilize kwanza basi.
Omboye, wewe kizibo.
Bwana ujenge tumepanda kichwani.
Wewe umetoka wapi?
Agu, hebu sikiliza kwanza. Mdogo wako atakuongea nini?
Kaka yule hana makosa.
Wewe mimi nilikwambia ndio mabwana bwana zao, umeona kuja na mtu hapa?
Sasa una uthibitisho gani?
Kaka ndo nimekuja nisikilize basi.
Msikilize basi.
Acha ongea nini bi mkubwa anasema ongea sasa. Ongea sasa.
Njoo.
Wewe mboi wewe mshamba usija.
Kaka mwache aje, huyo hana shida. Tena unatakiwa umshukuru huyo.
Nimshukuru kafanya nini mimi kanijengea nini kajenga nyumba sister bwana.
Huyo ndo kaokoa maisha yangu. Huyo ndo kaokoa maisha yangu kaka. Ilikuwa waniue. Asingekuwa huyu mkaka.
Wewe basi mwache mwenzio.
Rudi.
Wewe.
Baba.
Mama.
Hebu naomba njoo kwanza.
Ah, mama.
Wewe Zuchu wewe.
Mimi?
Agu nini mwanzo mpaka akimbilia chooni kule lakini.
Kizibo tu we mama.
Njoo babangu.
Huyo kama kanifanyia hivi.
Njoo babangu, haina shida, njoo kwanza.
Mama.
Huko chooni, huko chooni sio ukimbilia.
Ah.
Sio mabanda uani, chooni huko.
Ongea naye huyo.
Huyu hana shida mwanangu, huyu hana shida, njoo babangu. Babangu njoo, sogea tu hapa.
Shida.
Haina shida, sogea.
Haina shida eh?
Hebu tulia basi kwanza jamani. Mbona kwa hivyo lakini? Ah.
Yaani sijui yupoje. Baada ya msikilize mtu ndo amefika, tusikilize tuelewe tunataka kusema kitu gani. Kaka, mbona unakuwa hivyo?
Babangu, sogea tu hapo. Eh.
Omboyo.
Ah, usimtishe mwenzio.
Mama, labda umwambie wewe atakusikiliza. Kaka, unatakiwa sana mumshukuru huyu kijana.
Mungu.
Kwa sababu ni kijana ambaye ameokoa maisha yangu. Asingekuwa yeye, labda nisingekuwepo tena hapa duniani.
Kwa sterlingi au vipi?
Kaka, sikiliza, tulie unisikilize mimi nataka kusema nini mdogo wako. Mama, unakumbuka nilikwambia nitakuletea zawadi?
Eh. Ndio mwanangu.
Basi bwana, sasa mimi nimeenda pale dukani, nimeenda kutoa pesa. Baada ya kutoa pesa, naondoka, nikakutana na wauni.
Au ni gani?
Mimi wauni kaka siwajui.
Wewe hakujui wewe?
Yaani wale wauni sura zao ni ngeni, inaonekana kabisa sio wa mtaa wetu. Siwafahamu kabisa, sijai kuwaona. Sasa mama, mimi nilipokutana nao nilikuwa wananikimbiza, nimekimbia, nimefika mbele wakawa wamenikamata.
Ah, jamani mtoto, mbona jamani kaka yako
Yaani mimi
Wewe na kumaindi
huyu?
mimi nakwambia kila siku mama huyu sio ulimtoa wapi?
wewe? Shimoni.
Ah, bora hata ungetolewa huko sijui mawapi.
Kwani wewe nikuulize. Sisi tumehangaika siku kumtafuta dada yako tumuone amerudi baada ya kumsikiliza alikuwa wapi siku zote hizo aonekane nini?
Anarudi vipi na Zuchu hiyo rafiki yangu huyo?
Sasa msikilize.
Sasa unamjua yule nani? Eh, unamjua yule nani?
Bwana yake huyo.
Mwanangu wewe akili zako kidogo wewe zina matatizo wewe.
Afu wewe kwa habari ya kutetea mabwana zako hapa. Mimi si believe ujue. Mimi si believe ujue.
Kaka.
Mwanangu, hebu acha kwanza msikize dada yako bwana. Ah, jamani.
Ni mkubwa sekelea tatizo bwana.
Ah.
Ah.
Sasa unajua mtu. Hebu eleza kwanza mwanangu ilikuwa.
Kwa hiyo mama, wale watu wamenipiga, wakawa wameniangusha huko maeneo ya mtoni huko. Mimi nimekuja kuzinduka najikuta niko kwa huyu mkaka.
Umeenda kwa nini kufanya?
Kaka, sikiliza.
Wewe mboyo.
Kaka, hebu relax basi.
Tulia basi hapo, sikilize dada yako anachoongea. Hey, ikawaje mwanangu?
Sasa mama, nilikuwa nimezimia, sijitambui.
Eh.
Nilipokuja kuzinduka nikajikuta huyu mkaka ndo amenisaidia. Kwa hiyo mkaka ndo ameokoa maisha yangu.
Wewe shenyeta.
Kaka, hebu sikiliza.
Wewe shenyeta nakuuliza.
Ndio mama yako ndo mambo iliyomfanya aende chooni mwenzio. Ah!
Yaani mimi naomba niongee kitu mama, samahani lakini huyu mimi nilitokea kumsaidia kama yani kama ndugu, kama rafiki tu na kama binadamu mwenzangu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na nimemkuta sehemu amepoteza fahamu, hajitambui, hajielewi. Yaani amezima.
Mume wangu.
Yaani isingekuwa binadamu wangu mimi, huyu tusingempata sasa hivi.
Eh.
Yaani angekuwa sio ameuliwa, sio angekuwa wapi kabisa.
Kabisa.
Basi.
Lakini ikabidi nimsaidie mimi, nikae naye mimi nyumbani siku ya kwanza.
Wewe sterlingi au vipi?
Abu msikilize basi kwanza.
Naomba nisikilize basi kidogo.
Ehe.
Nimekaa naye siku ya kwanza bado amezima, ya pili amezima, ya tatu ndio leo ameamka. Mimi nikasema si haba, bora nimlete nyumbani kwao.
Kaka. Kaka.
Bongo movie
Kuanzia leo huyu kijana unayemuona hapa ni mpenzi wangu.
Wewe ndio bwana yako wewe.
Nisikilize, kwa sababu yeye ndo ameokoa maisha yangu. Kwa hivyo ndo tunapendana naye.
Ndio unapendana na mimi au vipi?
Utanisamehe. Mimi kaka ndo nampenda.
Anasema unapendana na mimi.
Utanisamehe kwa maamuzi yangu. Mama, mimi huyu kijana ndo ameokoa maisha yangu. Hivyo nampenda sana.
Ndio.
Ndio.
Basi shida.
Ndio shemeji.
Sawa.
Yaani
Nani uli hapa mimi naamini hamna tabu tu, hamna shida sawa.
Eh, mimi mkubwa.
shemeji hapa
Subiri basi.
Agu.
umeona?
Mama, ngoja naongea naye shemeji.
Eh?
Yuko sawa mama, yuko sawa.
Naongea naye shemeji.
Sawa.
Hapa
Tulia.
Sina shida.
umeona sasa, niachie tabia.
Twende ndani au?
Tunapanga mahali.
Ah, sawa, haina shida.
Mimi natoka na tunaenda nayo.
Ehe.
Mama. Sasa una mama. Ndio ninge hivi misele au vipi? Ndio na kwenye wanangu ile. Asikizia maisha yako au vipi?
Kwa hiyo umembariki, umemsamehe.
Eh, hapo leo moja, wa sister simekubali au vipi?
Mimi namkubali.
Au vipi umempenda ndio safi?
Kabisa.
Oh boy, umeona wewe na alama ujue kama alipigwa tu bahati mbaya au vipi? Kwa maisha yako kweli osh.
Shemeji. Shemeji umerudia tena?
Sawa.
Boy. Acha kisukari. Sawa.
Kwa hiyo Agu mwanangu unaenda wapi?
Mama mimi naingia hivi wakati zangu kwa namna gani jinsi gani leo time ile kishenzi nageuka au vipi?
Eh. Ah, sawa, haina shida.
Eti eh.
Eh.
Oya, shemeji.
Shemeji tuongee.
Oya wewe.
Hii nani hii?
Yeye ni mkubwa bwana. Mambo mengine usishike shike haya, ya noma.
Sawa. Mzoee tu shemeji yako vizuri.
Oya, oya boy. Tutaonana sasa.
Haya, haya Agu, haina shida.
Sina shida.
Karibu ndani. Yaani na imani ukikosa wewe, mwanangu nisikie muona tena.
Na tumehangaika kumtafuta babangu.
Ndio mama.
Karibu sana hapa nyumbani kwako masiku.
Basi mama, hilo limeisha, hakuna shida. Nimefurahi sana.
Sawa babangu.
Haya mama. Basi
Sasa karibu ni ndani.
pasha kwa nyumbani mama, hamna hata shida, nitafika tena kesho nadhani.
Sawa.
Basi mama, mimi nimtoe mgeni kidogo.
Aya, sawa.
Ataniwekea ndani.
Haya.
Alafu utaniambia mama vitu anavyopenda.
Haya mama.
Haya.
Haya, bye mama.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya.